Okay, bwana, hii ni moja ya historia ya Mr. Blue akiwa akielezea hustling yake ya muziki mpaka nao. Mimi nimetokea kupenda sana kitu ambacho alikuwa anakizungumza. Anaonekana ni mtu ambaye ametoka chini kabisa, na hii historia inatengeneza vijana ambao wadogo ambao wanapambana kuhusiana na music na vitu vingine, kwamba wasikate tamaa, kwamba kila kitu kinawezekana. Hem, tusikilize hii.
Tulikuwa tunafanya freestyle tu. Tulikuwa tunatoa tu jamaa alivaa nguo ya blue bwana. Ile blue, sio ile blue. Wakati tuna freestyle nini mitindo huru, kuna jamaa mmoja alikuwepo mrefu kinoma, huyo jamaa anaitwa Big German.
Big German, yeah, nafahamu.
Ni mwimbaji
Yeah, wa raga na dancehall.
miaka hiyo kama watu wanamjua.
Okay, sawa sawa. Nalikumbuka pia.
Ndio yule jamaa akaniambia bwana, hii itakuwa nyimbo. Nilikuwa natoa tu jamaa alivaa nguo ya blue bwana. Ile blue, sio ile blue. Jamaa akaniambia hii ni nyimbo.
Ah. Okay.
Hii itakuwa nyimbo. Nikamwambia kweli bro? Akaniambia ikaiandike ni nyimbo. So nikarudi home nikaiandika yote. Baadaye nikairecord. Baada ya kuirecord ikawa story ni kwenda kwa sasa kuishoot. Yule director alisema mimi nitakushoot, lakini hivi vitu vingine vyote tafuta mwenyewe.
Yeah.
Vyote hivi tafuta mwenyewe.
Okay.
Mswaki uwe nao, taulo, demu wako ana nguo za blue, sijui gari la blue uwe nayo, nyumba ya blue, vitu vyote uwe navyo wewe. Nikamwambia sasa mzee utaniua. Mimi nikiangalia kipato changu kwanza mwanafunzi nitapata. Kaniambia ndo bila hivyo siwezi kushoot. So nilichofanya nilianza na mswaki, nikaweka kwenye mfuko mmoja mkubwa, nikawa ule mfuko natembea nao bwana. So unajua zile kwa washikaji zangu bwana, nina video vipi, una hata taulo la blue mwanangu nipe. Sababu hii video yangu inatakiwa vitu vyote vya blue.
Yeah.
Kweli wale wenye roho nzuri wengine wanakupa taulo, mwingine anakupa nguo, mwingine mawani, nikawa bado gari na nyumba. Kuna muhindi mmoja akanikuta na ule mfuko na chambua chambua, nikamuelezea story yangu. Kaniambia basi sawa, mimi nitakupa gari ya blue.
Sema ukinikuta club mepiga pamba za blue, na demu wangu atapiga pamba za blue. Kinisearch mfukoni nitakuwa na blue blue. Hey blue say blue.
Eh, bana.
Njoo ushuti kwetu bwana.
Just like that, yani.
Nikaenda kushuti pale mchongo sasa Suzuki hapa.
Suzuki hapa.
Mchongo ikawa demu. Demu unampata wapi demu ambaye atavaa hizo nguo? Kabidi niongee na dada bwana, mpaka usiku sina demu. Kumcheki sister naona nywele ndefu kabisa. Nikaona sister atamaliza hii kazi bwana. Kamfuata sister kaambia bwana, hili swala ngumu. Wewe unatakiwa wewe ndio uwe demu wangu kwenye video. Mimi nitaweza kwa demu wako mimi dadako. Kaambia utaweza.
Da.
Utaweza vizuri tu.
Okay.
Basi akaenda tukashoot. Nakumbuka nimeshoot wiki hii nikarudi tena zangu skuli. Sababu mazingira yalikuwa nakaa niko ghetto nini, kwa hiyo hamna hata TV, hamna yale mazingira kuona kama ngoma imetoka. Shule sasa ndo sababu nilitoa audio kabla.
Yeah, video.
So shule ndo nikaja kumbe Mr. Blue ndo wewe.
Ah.
Nikaona video imetoka.
Ukajua dude lishaenda.
Video imetoka. Okay.
So, baada ya mafanikio ya Blue pale ndio ukaingia mitindi shule, sio? Ama ilikuwaje? Maana video ilivyotoka
Baada ya mafanikio ya Blue pale nilijitahidi nikaendelea na shule, lakini nilipotoa nyimbo ya Mapozi tu shule pale iliharibika.
Mazingaombwe yakaanza sasa.
Kwa sababu Mapozi ndio iliharibu kila kitu kwenye maisha.
Kabla ndani nje na check my sister do. Baadhi ya madu wamepiga pamba za blue, wananipa high hello Mr. Blue, kama paka counter na chomoa blue blue, lete kama tulipo special for Mr. Blue nani silewi inapata tu marebu Timo anashake midundo toka majuu, oh ana dance fresh na mimi namtunza blue, macho sasa ya.
Of course ilifungua na kuharibu.
ilifungua na kuharibu masuala ya kitaaluma ya shule na nini.
Yeah, shule ndo nikaacha hapo baada ya kutoa Mapozi kwa sababu sasa ikawa ni wigo umetanuka zaidi. Hiyo blue blue wale watu waliniona kama nacheza tu.
Yeah.
Ah, ndio yule mwenye mswaki wa blue eh.
Yeah.
Yule waliniona kama muziki nimekuja tu kuchezea. Lakini nilipotoa Mapozi hadi watu wazima sasa wakaniambia bwana umetugusa, umeimba maneno ambayo umeyajulia wapi?
Acha bwana.
Nilikutana na watu wazima wengi wakiniambia hivyo, bwana wewe dogo imekuwaje umeimba maneno haya?
Maneno mazito.
Alafu kumbuka kwamba mimi nimeanza muziki nikiwa simjui mwanamke. Niliwaambia watu hii. So hata mambo ya hayo ya kuimba naimba kipindi hicho sina hata demu yani.
Yeah.
Naimba hiyo Mapozi yani labda tuseme kuna demu tu alinisumbuaga.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo wenyewe walishangaa. Kwa hiyo story ya Mapozi ni hiyo, na ingine ni kwamba haikuwa nyimbo yangu yani katika albamu yangu.
Okay.
Ni nyimbo ambayo nilimtungia rafiki yangu Abby Skills.
Abi huyu huyu.
Abi huyo mkongwe. Na Abby Skills wakati naitunga na naiimba, producer akasema itakuwa ni vyema zaidi ukiimba wewe.
Yani nilikuwa naipatia mwenyewe vizuri na Ebi hiyo hakucomplain kabisa na
Kuliko Banabe alikuwa haifiti.
Ebi alikuwa na hiyo swala, so hata Tabasamu watu hawajui Tabasamu ile chorus paka anakaa Steve R&B watu wengi waliimba. Lakini yeye akafit. So haya mambo yanatokea.
Yanatokea studio.
Kwa hiyo baada ya hapo mi Ebi nikamtungia nyimbo nyingine ili aniachie ile Mapozi.
Okay.
Nikamtungia nyimbo nyingine inaitwa Mimi na Wewe. Yes, so hiyo ndo story ya Mapozi baada ya kuimba mwenyewe, na ilikuwa ni kitendo cha dakika 20 tu.
E. Acha bana.
Mapozi nimeitunga dakika 20 tu.
Eh bana.
Yeah, hata hiyo Mimi na Wewe tulitunga hapo hapo ndani ya dakika 40 tu.
Ah, kwa hiyo zote ilibidi mfanye siku moja.
Siku moja tulimaliza tu, yani tulikuwa tunamaliza tu zamani.
Okay, tutaigusa Musa kidogo hiyo.
Kichwa kimetulia, unajua kina mambo mengi,
Yeah.
Eh, hamna mambo mengi.
umeelewa? So baada ya kuitoa hii nyimbo na shule yenyewe nikaacha, na studio yenyewe nikagomba, yani na studio yenyewe ilikufa.
Say.
Na hadi studio ilikufa, yani G-Record ikawa tena imeharibika.
Yaani wewe mwenyewe umeamua ku.
Studio, yani mauzo ya hiyo album ilikuwa sio mchezo.
Ah, okay.
Watu wakachanganyikiwa hapo, mambo akaja kugombana tena nini.
Ah, okay.
Na kuona unadhulumiwa.
Na mimi nikaona dhulumiwa, mwingine akaona yeye anapapati nini, so na mimi hapo ndo nikajiengua.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo Mapozi,
Kwa hiyo this song ilikuja na baraka lakini ikaleta pia mtafaruku.
yeah, baada ya studio kufa mimi sasa nikagombana na wale jamaa, nikasema sasa itakuwaje na mimi ndo hao wamenitoa na shule nishaacha. Mapozi hiyo hiyo ndio ikaenda kupenya Kenya, ikapenya Uganda, ikapenya Burundi, ikapenya Rwanda, ikapenya Kongo, ikapenya si wapi kote, nikatakiwa niende kuimba bila wale sasa management.
Eh bana, okay.
Boss washazingona nao na album wamebaki nao wao.
Okay. Okay.
Kwa mimi hela zangu kazipata tena huku, na ndo nilipomzaa Mr Blue wa huko Kenya wapi nini na nini, na kiasi kwamba mpaka watu wakasahau kwamba mimi nilikuwa rapper.
Ah, okay, kwa hiyo unapata show. Yeah.
Umeona eh?
Sasa hapo ndio story ya kutoka kuimba, yani kutoka kuwa rapper mpaka kuja kuimba. Lakini kwa jinsi hapo ulivyotuambia hapo ni kwa sababu ulikuwa unaipatia, yeah.
Ilikuwa hivyo, yeah. Nilijaribu tu kuimba.
Okay, bwana huyo ndio Mr Blue Kabaisa Babylon Busy bwana, kamaliza namna kama hiyo bwana. Hii ni Case Closed na mimi Smart Diego. Bye bye.